Zaidi ya wakulima 1,000 wilayani Mbinga mkoani Ruvuma wamenufaika na miche bora ya kahawa waliopewa bure na pia kupatiwa elimu ya kilimo bora cha kahawa kutoka taasisi ya utafiti wa zao la kahawa TaCRI, hatua inawafanya walime kilimo bora cha kahawa. Joseph Mwambije anayo taarifa zaidi.
Hayo yanabainishwa na afisa kilimo wa taasisi ya utafiti wa zao la kahawa kituo cha Ugano Mbinga, Bwana Steven Sandano, ambaye anasema hatua hiyo imewafanya wakulima wapate kahawa bora kwa wingi na kuinuka kiuchumi.
Sisi toka mwaka 2024 mpaka sasa tumewafikia wakulima 1450 ambapo tumewafundisha wakulima mbinu bora ya kutunza shamba, tumefundisha namna bora ya kuweza kutibu magonjwa na wadudu, lakini pia na namna pia ya kuweka matandazo kwenye mashamba na namna pia ya kupanda miti bora ambayo ni compact pamoja na kupanda miti ya kimvuli. Kwa msimu huu kama taasisi ya utafiti tumejipanga kuwawezesha wakulima miche 1,240,000.
Zidi kuwahusia wakulima waendelee kufata taratibu zote na kanuni zote bora za kilimo cha kahawa shambani, lakini tunavyoelekea msimu wa uchaguzi waendelee kuchagua viongozi bora kwa ajili ya maendeleo ya utafiti, lakini maendeleo endelevu ya zao la kahawa.
Kwa upande wao wakulima wa kahawa wilayani Mbinga wana haya ya kusema kuhusu miche na elimu ya kilimo bora cha kahawa wanayopewa.
Nina uelewa wa kahawa. Mwanzoni sababu tulikuwa tunalima kiholela holela kuhusu kahawa. Kwa hiyo saa hizi tumeshaelewa mambo ya kahawa na tumenufaika kwa hali ya juu. Na pia tunashukuru sana kwa TaCRI kuleta mbegu mpya ambayo haishambuliwi na magonjwa ambayo inaitwa Compact.
Naye mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abbas anasema mkoa wa Ruvuma unafanya vizuri kwenye uzalishaji wa mazao ya chakula na sasa wanaelekeza nguvu zaidi kwenye mazao ya biashara likiwemo zao la kahawa.
Elimu iliyopatikana mwaka huu itaufanya mkoa wa Ruvuma kuendelea kuwa miongoni mikoa inayofanya vizuri katika uzalishaji wa mazao mbalimbali hapa nchini, hususani mazao ya chakula. Na kama mnavyojua, tuna muda wa miaka 6 mfululizo ukiongoza katika uzalishaji wa mazao ya chakula.
Nikiripoti kutoka hapa Amani Makolo, halmashauri ya wilaya ya Mbinga, wilayani Mbinga, mkoani Ruvuma. Mimi ni Joseph Mwambije wa ITV.
Asante Mwambije. Na mtazamaji.